Ukraine imesema inaendesha kampeni ya kusaka ushindi kuwaondosha majeshi ya Urusi yaliyopo katika ardhi hiyo, na wakati huu ni baada ya kupata silaha kutoka katika nchi za Magharibi, lakini pia baada ya jitihada zao za uzalishaji wa ndege zisizokuwa na rubani. Hii inawafanya kujihakikishia kwamba muda si mrefu wataweza kuyaondosha majeshi ya Urusi huko nchini Ukraine, ingawa Urusi inaendelea na operesheni maalum ya kijeshi katika ardhi hiyo. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana. Naitwa Adamu Hussein kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Wakati vita nchini Ukraine ikiwa inaendelea, Urusi imeendelea kurusha makombora katika maeneo mbalimbali, na katika siku ya jana watu wawili wanadaiwa kufariki dunia na wengine kujeruhiwa huko maeneo ya Avdiivka. Lakini pia Ukraine inasema kwamba wakati huu si wakati wa kulala tena, isipokuwa ni wakati wa kuishughulikia vilivyo nchi ya Urusi baada ya kuteka maeneo yake huko Ukraine. Hata hivyo, nchi hiyo wakati huu baada ya kupokea silaha nzito kutoka katika mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani, imeapa sasa ni wakati wa kazi, ni wakati wa kuyaondosha majeshi ya Urusi. Wakati huu Ukraine inasema inaongeza kwa kasi uzalishaji wake wa ndege zisizokuwa na rubani, huku mahitaji yakikua katika mstari wa mbele katika vita. Serikali imelegeza sheria za uagizaji bidhaa na kufuta ushuru wa sehemu na vifaa vya ndege zisizo na rubani. Upanuzi huo unafadhiliwa na kampeni iliyofanikiwa ya uchangishaji inayoitwa Jeshi la Ndege Zisizo na Rubani. Zaidi ya dola milioni 108 zimechangishwa kwa usaidizi wa watu mashuhuri kama vile Mark Hamill wa Star Time, wa Star Wars, pamoja na kununua na kujenga ndege zisizokuwa na rubani kwa ajili ya vita. Pesa hizo zitatumika kuwafunza marubani wapya watakaoingia vitani. Hata hivyo, katika kikao hicho cha mafunzo kwa kikundi kipya cha hivi punde, zaidi ya marubani wa ndege zisizo na rubani nchini Ukraine katika eneo la siri nje kidogo ya mji wa Kiev yanaendelea. Mkufunzi wa ndege hizo Slava alitazama mbinu yao na akatoa maoni juu ya jinsi ya kuzishambulia ndege pamoja na makombora ya Warusi, na moja kati ya mambo muhimu ni kuhakikisha kila eneo walipo Warusi wanashambuliwa kwa ndege hizo zisizokuwa na rubani huko Ukraine. Drones ni macho yetu, tunaweza kuona mkaaji vizuri kutoka juu ili kuweza kurekebisha silaha na kupata na kumzuia adui, anasema. Wanajeshi wa pande zote mbili za mzozo wanazidi kutegemea ndege zisizokuwa na rubani ndogo na za bei nafuu ambazo kijadi hutumika kurekodia filamu. Hata hivyo, gharama ya chini ya ndege hizo ni dola 2,000, ambapo mwaka uliopita mtengenezaji wake wa China alipiga marufuku mauzo ya nje kwa Ukraine na Urusi, akisisitiza bidhaa zake ni kwa matumizi ya kiraia pekee. Slava anasema marufuku hiyo imefanya kuwa vigumu kupata ndege hizo zisizo na rubani, lakini Ukraine bado imeweza kuagiza maelfu kutoka nje ya nchi. Lakini anakiri wanahitaji zaidi na pia wanahitaji kuandaa aina mpya, kwani mara nyingi hupigwa risasi au kunaswa na silaha za kielektroniki za Urusi. Waandalizi wa kampeni ya jeshi la ndege zisizo na rubani wanasema wameunda au kununua ndege zisizo na rubani karibia 3,300 za ziada. Baadhi ya watu 400 hata hivyo wametuma ndege zao zisizo na rubani za hobi kwenye barua. Uchangishaji huo ulianza Julai mwaka jana kusaidia kuimarisha meli za nchi hiyo na kutoa mafunzo kwa marubani. Mradi huo ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii, huku mwigizaji Mark Hamill akiwasilisha video za matangazo na kushiriki ujumbe kwa mashabiki wake. Miradi mingine ya nchi, hasa ndege zisizokuwa na rubani, inatangazwa katika maduka mengi na vituo vya huduma kote Ukraine, huku serikali ikisisitiza kuwa ndege zisizokuwa na rubani zitawapa wanajeshi wake faida ya kiushindani kwenye medani ya vita. Mwezi uliopita, ndege 10 za upelelezi za Hydram za RQ-35 ziliripotiwa kugharimu dola 16,000 kila moja, zilinunuliwa na kutumwa mstari wa mbele wa vita na kampeni ya jeshi la drone. Siku ya Jumatatu, ndege zisizokuwa na rubani 100 za kamikaze zilizotengenezwa na Ukraine zilizoundwa kugongwa malengo ya adui zilitumwa Bakhmut katika usafirishaji wa hivi majuzi. Lakini kupelekwa kwa ndege hizo hakukuwa chochote zaidi ya kufurushwa kwa majeshi yao. Mnamo Machi, Wizara ya Mageuzi ya Kidigitali ya Ukraine ilitangaza kile ilichokiita hatua muhimu kwa maendeleo ya soko la ndege zisizokuwa na rubani. Usafiri wa anga usio na rubani wa Kiukraine umepuuza kurahisisha utaratibu wa kuagiza vifaa vya ndege zisizo na rubani nchini Ukraine. Hapo awali sheria zilimaanisha kuwa kupokea sehemu kama moduli za GPS au kamera za joto kunaweza kuchukua siku 15. Ukraine tayari imetengeneza ndege nyingi zenye nguvu zaidi za kivita, lakini kuongezeka kwa uzalishaji katika miezi mitatu iliyopita, Ukraine pia ilibadilisha sheria zake za kanuni za kodi ili waagizaji wa ndege zisizo na rubani wasilipe ushuru na kuagiza na VAT kwa ndege zisizo na rubani na vifaa vyake. Drones leo hii ni teknolojia ya msingi katika suala la umuhimu hasa katika vita, alisema waziri wa mabadiliko ya kidigitali Mikhailo Fedorov wakati akitangaza mabadiliko hayo. Bwana Fedorov amekuwa akiongoza kampeni ya kukusanya fedha ya jeshi la ndege zisizo na rubani katika ofisi yake ya serikali mjini Kiev. Anaonyesha kwa fahari mfano wa ndege mpya ya siri ya kamikaze inayojengwa nchini Ukraine. Fedorov hajajaribu kuficha hali mbaya ya ndege hizi zisizo na rubani zilizoundwa kugonga shabaha kama vile wanajeshi au mizinga. Lakini kama serikali yake nyingine, anakataa kuzungumzia mashambulizi ya hivi karibuni ya ndege hizo zisizokuwa na rubani kwenye eneo la Urusi. Wakati huu ambapo nchi hiyo ya Ukraine ikijipanga kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani, mwezi uliopita ndege isiyokuwa na rubani ilianguka katika mji wa Kireyevki, takribani kilomita 400 kutoka mpaka wa Ukraine na kujeruhi takribani watu watatu katika mlipuko baada ya kuangushwa, vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vilisema. Mnamo mwezi Februari mwaka huu, vyombo vya habari vya Urusi viliripoti kwamba ndege isiyokuwa na rubani iliyotengenezwa Ukraine ilianguka katika mkoa wa Moscow, huku maafisa wakishutumu Ukraine kwa kulenga kituo hicho cha nishati. Mikhailo Fedorov anasema ndege zisizokuwa na rubani zinaipa Ukraine makali ya ushindani dhidi ya Urusi. Urusi imetuma mamia ya ndege zisizo na rubani dhidi ya Ukraine, hasa kwa ndege zisizokuwa na rubani za Shahedi za kamikaze zilizotengenezwa huko nchini Iran. Lakini Ukraine haijawahi kukiri kufanya mashambulizi ndani ya eneo la Urusi. Alipoulizwa iwapo atakubali mashambulizi ya ndege zisizo za rubani dhidi ya Urusi, Fedorov amesema, ninaunga mkono kila kitu kitakachotuletea ushindi na kusimamisha Urusi. Katika akaunti yake rasmi ya Telegram, Bwana Fedorov pia amejivunia ndege isiyo ya rubani ya Ukraine itwayo R-18 ambayo inaweza kuruka kutoka Kiev hadi Moscow na kurudi. Waziri huyo alikanusha kuwa alikuwa akiitisha mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Moscow, akisema tuna vikosi vya ulinzi vinavyopanga operesheni na kazi yetu ni kufanya kila tuwezalo ili nchi iwe na UAV za kutosha ili zitumike kwa madhumuni yote ya kijeshi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo yanayojiri wakati huu. Mipango ya Ukraine ni kuisimamisha Urusi, kuondoa majeshi yake kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na silaha nyingine kutoka mataifa ya Magharibi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii.